Yes, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Onja msimu Coca-Cola. Hii ni ENEWZ, it's your boy Sam right here. Check me out, I'm on Facebook kupitia facebook.com/etv.tv. We on Twitter pia kupitia EastAfricaTV. Country Wizzy ambaye kwa sasa meneja wake ni Petit Money. Yes, kupitia Rooftop Entertainment anasema kwamba 2018 na kuendelea anaanza kurekodi mziki kwa ajili ya the ladies, kwa ajili ya wanawake. Anasema ile hip hop ngumu amewaachia rappers wengine wafanye hapa Bongo. Lakini pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anatuambia ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye mwaka 2017 atoe ngoma chache sana tofauti na miaka mingine iliyopita katika muziki wa Country Boy.
Muda ungekuwa hapo ungenivunja, maana viuno navyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy the way you put it down, baby.
Cha kwanza kabisa katika kuamini katika kazi, mimi naamini sitoi Big G ambao unaweza ukaila kwa dakika 5 afu ikapungua ule utamu wake, kwa sababu mimi najua kiu ya mashabiki, najuaga inshallah umewaga sana, natoa ngoma leo afu kesho naambiwa like yo Country tunataka tena ngoma mpya. Nikawa nawaza sasa, mbona nimetoka kutoa ngoma jana afu leo tena naambiwa nitoe ngoma mpya. Kwa hiyo nikaona kabisa kumbe nilikuwa natoa Big G fulani ambazo hazimfikii kila mtu kumpa ile ladha ya kila siku. Kwa hiyo ndio maana nimetoa ngoma kubwa kama Turn Up, imeweza kufanya vizuri and shout out to everybody ameweza kuisupport. Lakini still tumetoa Mwaaah, ni ngoma mpya kabisa ambayo ni production kali kabisa. Tumepata mashabiki wengi sana wa kike, samanini sana maniga wangu, nawapenda sana, lakini these ladies wameweza kusupport sana especially kwa hii ngoma. Lakini pia nina projects ambayo inakuja kuja sasa, inakuja kufuata hiyo, hiyo ndio kubwa sana ambayo ni my solo project. Kama Country Boy najua masuala yamekuwa mengi like Country tunataka ngoma mpya. I know guys and I'm sorry for that. Najua sana bado mlikuwa mnaitamani ipate kaka yake, lakini so far so good, tuko tayari kuachia ngoma nyingine. Kwa hiyo anytime soon we're gonna drop the bomb.
Unachana vizuri na rap, lakini sasa hivi watu wanasema ni kama mnalegeza sana mistari, inaenda sana kwa mademu, mnawalenga sana wanawake. Tumeacha ile asili ya hip hop ya wanaume, ugumu. Unafikiri ni kwa nini tunahamia huku sana kwenye kulegeza, tunaimba vitu vilaini ili wanawake waelewe? Kwa nini?
Tunachojisahau ni kwamba wale wale, unajua sisi tukikaga wale masela ambao tunasemaga tunataka vitu vya kigumu, waga tukikaga tunapeana sana moyo. Lakini kishafikaga mida ya saa 4 ukianza kupigiwa simu na mtu amejisivia pale wife, unaanza kuchanganyikiwa, hata ule ugumu ambao tunaongelea unakuwa unakaga pembeni kwenye mfuko hapo wa kidosho. Kwa hiyo ni moja kati ya maisha ya hip hop pia, kwa sababu kila mwana hip hop mgumu ujanja wake wote akifika sehemu anamuita baby, anabadilisha sauti. Kwa hiyo mimi nadhani hawa ni watu ambao wanatufundisha pia maisha kwamba okay, kumbe kuna muda tunajisahau tunakuwa hivi au pengine tunakuwa hivi. Kwa hiyo inabidi pia tufundishe kwa style hiyo pia, kwa sababu sio kila mtu asibezi, kwa sababu wana hip hop tuko wengi na wengine wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo inabidi tugawane majukumu kwamba wengine wanakaa upande huu, sisi tunakaa upande huu. Kwa hiyo mimi upande wangu nimejichagua sasa, nataka ndini na watoto wa kike ambao pengine wanatufundisha au kutuelimisha au kutubadilishia akili zetu au kutuonyesha kwamba okay, kumbe tunakosea hapa, tunapatia hapa.